Kuelekea mechi ya fainali ya ligi ya klabu bingwa barani Ulaya, wadau wa soka kutoka sehemu mbalimbali nchini wameendelea kutoa mitazamo juu ya mtanange kati ya Atletico Madrid na Real Madrid unaotarajiwa kupigwa usiku huu mjini Milan nchini Italia. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, haya ni baadhi ya maneno ya wadau hawa.
Naipigia chapuo la ushindi timu ya Atletico Madrid inayoongozwa na Diego Simeone. Mimi binafsi ni muumini mzuri sana wa kitu kinachoitwa teamwork, kitu ambacho Atletico Madrid wanacho sana. Wanacheza kwa umoja, kwa mshikamano kitimu. Kwa hiyo naamini kwamba hii itawasaidia kuweza kubeba hii ndoo. Na vile vile napenda sana mfumo wa mwalimu wao Diego Simeone. Amekuwa akiwapa sana ari wachezaji na kuwatia morali. Ana mbinu zote za ndani na nje ya uwanja. Naamini pia zile mbombwe zake pamoja na vioja viwili vitatu vitazidi kuongeza chachu ya mtanange huu wa leo.
Ambacho kinanipa kuzungumza kauli hii ni kwamba huwa inapofikia hatua Real Madrid imeweka kombe mezani, huwa aliachana, kwa sababu hata tuangalia msimu uliopita, tuacha msimu huu ule wa 2014 2015, Real Madrid alifungwa na Atletico Madrid kwenye ligi mechi zote mbili, lakini alipokuja kwenye fainali kama hii ya UEFA Champions League, Atletico Madrid alikaa goli 4-2 ndani ya extra time. Kwa uhakika huo mimi nao, na vile vile namwamini mchezaji wangu ambaye namtegemea ni nyota Mreno Cristiano Ronaldo.
Bwana, mimi naitwa Abdalla Rajabu, ni shabiki wa Atletico Madrid kwa sababu kutokana na mpira wa leo ninachokiona mimi mpira ni dakika 90. Siwezi kujitamba sana kuona kwamba tutashinda au tutashinda, ingawa kila mtu anategemea ushindi katika timu yake. Kwa mimi ninachoona mpira ni dakika 90, tuangalie jioni itakuwaje.
Atletico Madrid itashinda kwa sababu na wachezaji wazuri, ni timu ambayo imekamilika kila idara. Mimi ni mshabiki wa Manchester.
Haya, mtazamaji, sijui nayo una mtazamo upi kupitia mtanange huu wa leo UEFA Champions League finali.